Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Asante, huduma ni mzuri, inafanya unafika mahali ungefika. Kwangu mimi nataka niseme General Treasurer wetu, General Administrator, maoverseers wetu, wachungaji wetu wapendwa, hata wa dhehebu zingine, wamama wenzangu, wazee na vijana, nachukua nafasi kuwasalimia salamu za upendo kutoka Western. Mirembe bosi,
Mirembe.
Mirembe, rudisha hivyo tu.
Mirembe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafurahia mchungaji kwa sababu alisomea kwetu na hiyo lugha alikuwa anaielewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesimama fika kuchelewa kwa sababu ya barabara. Nafikiri tumepotea kiasi, tumepita msito ingine huko, tumekwama, lakini at the end of the day tumefika. Bwana asifiwe. Mama mjane, nataka tu nikwambie, jipe moyo. Mungu aliyajua haya yote. Wakati mwingine tunashushwa na imani, unasema kweli Mungu ameniona aje? Lakini nataka ni moyo ya kwamba Mungu amekuona tu vizuri. Mungu ana sababu ya siku hii ionekane jinsi ilivyo. Wamama wengi wamepita ndani na bado maisha inaendelea. Mimi nakuombea tu uning'inie tu kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Hubiri injili ambaye mume wako alikuwa anahubiri. Unapohubiri wengi kupitia kwa ushuhuda wako, mimi ninaona watu wengi wakiokoka.
Amen.
Kupitia kwa ushuhuda wako mama, ukisimama uwe na msimamo kwa injili ya Kristo, kwa sababu uliamua kuolewa na mchungaji, uliamua kuolewa na mhubiri. Chukulia mahali amewachia, tembea huku kote ukihubiri na watu waweze kupona, ili siku ya mwisho kama ile General Treasurer amehubiri hapa, mimi pamoja na wewe na yule mwingine ambaye umehubiria tuweze kukutania Yesu tukienda katika makao ya milele. Bwana asifiwe. Majina yangu ninaitwa Reverend Mela Mbaya. Tunaifanyia kazi katika Mission Station na huwa tunakuja tu na tunafika Malindi kwa headquarter, lakini Mungu alitaka tufike huku tuone mahali ambapo watumishi wa Mungu wanatoka. Kwa hivyo mimi nimefurahi, hata sijali vile niko, lakini nimefurahi kwa sababu nimefika mambo matano matano manne. Basi nimefurahi sana. Hata nimepita tu kwa barabara nikiuliza matano manne, matano manne, wananiambia enda, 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 endeni, bado mko mbali. Lakini Mungu alitaka nijue huku kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mimi ninawapa tu moyo, mjitie moyo, msiwache injili ikaanguka chini. Shikilieni, hapo ndipo kuna mambo mazuri. Mungu atubariki sana. Kabla sijakaa, Kaluma.